Shinikizo la damu ni miongoni mwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanayoathiri watu wengi katika nchi zenye uchumi mdogo na wa kati. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, zaidi ya watu bilioni 1.3 duniani wanakabiliwa na tatizo hili, huku wengi wao wakiwa hawafahamu kama wana ugonjwa huo unaochangiwa kwa kiasi kikubwa na mtindo wa maisha. Shinikizo la damu ni nguvu inayotumika kusukuma damu kupitia mishipa yako ya damu ambayo ni kama mabomba yanayosambaza damu mwilini. Changamoto hutokea pale ambapo nguvu ya msukumo wa damu dhidi ya kuta za mishipa ya damu, arteries, inakuwa kubwa kupita kiasi kwa muda mrefu. Shinikizo hili linapokuwa juu sana, linaweza kuathiri mishipa, moyo na viungo vingine vya mwili na kusababisha matatizo makubwa ya kiafya kama magonjwa ya moyo, kiharusi na matatizo ya figo. Wakati huo huo, msukumo wa damu dhidi ya kuta za mishipa unapokuwa dhaifu na kusababisha damu kutosafirishwa kwa ufanisi wa kutosha kufikia viungo muhimu kama ubongo, moyo na figo, huitwa shinikizo la damu la chini ama hypotension. Hata hivyo, ikiwa utahitaji kudhibiti ugonjwa shinikizo la damu, chakula kinachochaguliwa kina nafasi kubwa katika kuboresha afya ya moyo na mishipa. Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Henry Mwandolela kutoka hospitali ya Haimeda jijini Dar es Salaam anasema wagonjwa wa shinikizo la damu wanapaswa kuchagua kwa usahihi vyakula vya kutumia ili kujikinga na hatari za afya, ambapo kuna lishe ya aina mbili, ile inayokataliwa kwa kuwa inahusika na kupandisha shinikizo la damu na kuna ile inayowafaa watumiaji. Kulingana na mwongozo wa lishe wa DASH ama A Dietary Approach to Stop Hypertension, ulaji wa vyakula vyenye mafuta kidogo, cholesterol ya chini na virutubisho vingi kama potassium, magnesium na nyuzinyuzi ni muhimu kwa kudhibiti shinikizo la damu. Matunda ni miongoni mwa vyakula vinavyopendekezwa kutumiwa na watu wenye shinikizo la damu kwa kuwa yana virutubisho muhimu kama madini, vitamin na nyuzinyuzi zinazochangia kupunguza na kudhibiti shinikizo la damu. Matunda kama ndizi, parachichi na machungwa yana potassium nyingi ambayo husaidia kusawazisha kiwango cha sodium mwilini. Hii hupunguza mzigo kwenye mishipa ya damu na kusaidia kudhibiti shinikizo la damu. Aidha, matunda kama tufaa, pera na matunda ya beri yana nyuzinyuzi zinazosaidia kupunguza kiwango cha cholesterol ambacho kinaweza kuchangia shinikizo la damu. Vilevile, matunda kama zabibu, blueberry na machungwa yana antioxidants kama vitamin C na flavonoids zinazosaidia kupunguza uvimbe na kuboresha afya ya mishipa ya damu. Kwa wale wavivu wa kunywa maji, matunda kama tikiti maji na matango husaidia kudumisha unyevu mwilini ambao ni muhimu kwa mtiririko mzuri wa damu na kupunguza shinikizo kwenye mishipa. Kutokana na kuwa na kalori ndogo, matunda ni mbadala bora wa vitafunwa vyenye mafuta mengi. Kula matunda badala ya vyakula vyenye kalori nyingi husaidia kudhibiti uzito wa mwili ambao ni sababu hatari ya shinikizo la damu. Matunda kama machungwa na limao yana asidi ya citric ambayo husaidia kupunguza kiwango cha asidi ya mkojo mwilini na kuimarisha kazi ya figo ambazo ni muhimu kwa udhibiti wa shinikizo la damu. Wataalamu wa afya na lishe wanapendekeza wagonjwa wa shinikizo la damu kutumia zaidi matunda kama ndizi, zabibu, tikiti maji, parachichi, tufaha, machungwa pamoja na mapera. Kwa mujibu wa taasisi ya moyo ya Marekani, AHA, vyakula vyenye nyuzinyuzi nyingi hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na shinikizo la damu kwa kuwa zina kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi ama dietary fiber ambazo husaidia kuboresha afya ya mishipa ya damu. Nyuzinyuzi hizo huchangia kupunguza cholesterol mbaya kwenye damu ambayo ni moja ya sababu ya shinikizo la damu. Aidha, husaidia kudhibiti uzito ambalo ni jambo muhimu kwa watu wenye presha. Utafiti wa chuo kikuu cha Harvard umebainisha kuwa ulaji wa nafaka zisizokobolewa hupunguza hatari ya kisukari na matatizo yanayohusiana na mishipa ya damu kwa sababu nafaka hizo husaidia kupunguza kasi ya kufyonzwa kwa sukari mwilini, hivyo kudhibiti viwango vya insulini. Kiwango thabiti cha sukari husaidia kupunguza msukumo kwenye mishipa ya damu. Hata hivyo, Nafaka zisizokobolewa zina madini muhimu kama potassium na magnesium ambayo husaidia kupanua mishipa ya damu na kudhibiti shinikizo. Potassium pia husaidia kupunguza athari za sodium ambayo ni hatari kwa shinikizo la damu. Nafaka hizo ni mahindi, shayiri, mtama, mchele wa kahawia ama brown rice, ulezi, mtama pamoja na ngano. Tafiti iliyochapishwa na Taasisi ya Moyo ya Marekani imebainisha kuwa mboga za majani kama spinach, mchicha, brokoli na sukuma wiki zina potassium nyingi ambayo husaidia kusawazisha shinikizo la damu kwa kupunguza athari za sodium mwilini. Kwa mujibu wa AHA, mboga hizo zina nyuzinyuzi nyingi zinazosaidia kupunguza cholesterol na kuimarisha afya ya moyo. Kwa mtu mwenye shinikizo la damu, mboga za majani zinazopendekezwa ni zile zilizo na potassium, magnesium, nyuzinyuzi na vioksidishaji vya asili ikiwemo spinach, mchicha, brokoli, sukuma wiki, karoti pamoja na cabbage. Utafiti wa vyakula vinavyodhibiti shinikizo la damu uliofanywa na Chuo Kikuu cha Harvard umebaini kuwa mbegu na nafaka kama almonds, korosho, karanga, chia seeds na flaxseed zina mafuta mazuri ya omega 3, magnesium na potassium ambayo husaidia kupunguza shinikizo la damu kwa kuboresha mzunguko wa damu na kupunguza uchochezi. Almond na korosho husaidia kupunguza cholesterol mbaya, huku chia na flaxseed zikijulikana kwa kuwa na nyuzinyuzi na vioksidishaji vinavyosaidia mishipa ya damu kuwa na afya. Aidha, karanga hutoa protini inayosaidia kudhibiti uzito, jambo muhimu kwa kudhibiti shinikizo la damu. Kula kiasi kidogo kila siku kunaweza kusaidia kulidhibiti. Maziwa hasa yale yasiyo na mafuta au yenye mafuta kidogo ni chanzo bora cha calcium, potassium na protini. Virutubisho hivi husaidia kupunguza shinikizo la damu kwa kusawazisha viwango vya sodium mwilini na kuimarisha afya ya mishipa ya damu. Calcium huchangia katika kupunguza mkazo wa mishipa huku potassium ikisaidia kuboresha mzunguko wa damu. Tafiti zimeonyesha kuwa unywaji wa maziwa mara kwa mara kama sehemu ya lishe ya DASH unaweza kupunguza shinikizo la damu kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, maziwa yanayoshauriwa ni yale yasiyo na mafuta ama skim milk au maziwa ya mtindi pamoja na maziwa ya soya. Mafuta yenye afya kama vile ya mizeituni, parachichi, samaki na karanga yana asidi na mafuta zisizojaa ama unsaturated fats na omega 3 ambazo zinapunguza shinikizo la damu. Mafuta haya husaidia kupunguza cholesterol mbaya na kuongeza cholesterol nzuri, hivyo huboresha afya ya mishipa ya damu. Mafuta ya samaki kama salmon na sardine yana vioksidishaji vinavyopunguza uchochezi. Hata hivyo, kwa mtu mwenye shinikizo la damu ni muhimu kuepuka vyakula vinavyoweza kuongeza hatari ya shinikizo la damu, ikiwemo vyakula vyenye chumvi nyingi, kwa kuwa chumvi huchangia kuongezeka kwa sodium mwilini ambayo husababisha maji kuzidi na kuongeza mzigo kwa moyo. Vyakula vya kusindikwa kwenye makopo, chipsi zilizokaangwa kwenye mafuta mengi na vyakula vya haraka ama fast foods hazishauriwi. Vyakula vingine ni vile vilivyokaangwa kwenye mafuta mengi, vyakula vyenye sukari nyingi kama soda, keki na peremende, nyama nyekundu na zilizokaushwa kwa chumvi pamoja na vyakula vya kusindikwa ni vyakula vya kuepukwa kwa wagonjwa wa shinikizo la damu. Asante kwa kutizama makala za afya na lishe kutoka Jiko Point. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili na wengine waweze kupata makala kama hizi. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X zamani Twitter. Kote huko tunapatikana kwa jina la Jiko Point. Vilevile unaweza kupata makala nyingine nyingi kama hii pamoja na habari kuhusu mapishi kwa kutembelea tovuti yetu ya www.jikopoint.co.tz.